Tanzania Mambos, hii ni Mtanzania Digital na jina langu ni Anna Potnes na kukaribisha sana. Na kama leo ndo mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu, make sure una subscribe ili ukuwe wa kwanza kupata information zote ambazo tutakuwa tunakuwekea hapa. Leo studio tumepata fursa ya kutembea na mgeni. Wewe kama ni mfuatiliaji wa muziki sana sana wa Afro utakuwa unamfahamu mwalimu ama mcheza dance maarufu Afrika anaitwa Petit Afro. Yeye anafanya muziki wa dance, anafundisha watu mbalimbali kucheza muziki huo na ana channel yake YouTube. Kama wewe ni mfuatiliaji utakuwa umemuona Instagram, anafanya vitu vizuri sana. Amepata fursa kuja kutembelea hapa katika studio za Mtanzania Digital. Tutapiga story zake mbili tatu kuhusiana na safari yake mpaka alipofikia hapa alipo. Naitwa Anna Potnes, karibu sana, endelea kuangalia Mtanzania Digital. Haya, mambo vipi?
Mbona inazima mic? Ah, poa tu, vipi?
Mzima za maisha?
Mzima kabisa. Ah, safi tu.
Karibu Tanzania.
Asante.
Kwanza za ulikotoka huko?
Ah, huko baridi tu.
Baridi.
Ya, baridi, joto, yani kila kitu.
Lakini ulipofika hapa sasa hivi unajua ni kipindi cha baridi baridi, eh? Usiku, asubuhi.
Hii ndo naita baridi.
Kuna baridi sasa hivi usiku na asubuhi au huoni?
Baridi namaanisha ni baridi unaganda barafu ile minus.
Ah, sasa hivi basi kwa kuna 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 kuna
Yani inashuka ile nyuzi joto inashuka mpaka sifuri. Alafu inaanza minus 1 2 3 4 inashuka chini.
mnaishije sasa?
Ah, naishi hivyo na makoti na mahita ndani.
Pole. Niambie maisha yanasemaje?
Ah, safi tu.
Okay, tuzungumzie sasa kuhusiana na kitu ambacho unakifanya. Watanzania wengi wanatamani kumjua Petit ni mtu wa namna gani, ni nani? Unaweza kuwaelezea watu ambao hawakufahamu. Wewe ni nani, unafanya nini? Kwa kifupi tu.
Yeah, mimi kwa jina naitwa Petit Afro, ni mwalimu wa dance. Nafundisha dance, nimebase Uholanzi, Amsterdam. Nafundisha dance sana sana, nimebase kwa watoto na vijana, lakini watu wazima vile nafundisha, lakini sio sana. Naweka videos online kwenye YouTube na videos zinaangaliwa na watu wengine dunia nzima, wanakuwa nao wanajifunza dance kupitia video zangu. Kwa hiyo naweza nikaweza kusema ni mwalimu wa dunia.
Okay. Nimepata bahati ya kufuatilia baadhi ya video zako ambazo unaziweka YouTube. Lakini naona umebase sana kwa watoto. Hata mwenyewe umesema kwamba watu wazima sio sana.
Yeah.
Kwa nini watoto?
Kwa sababu watoto imetokana na mazingira yenyewe ya kule yako vipi. Watoto kule wana muda sana kuliko watu wazima.
Okay.
Watu wazima karibu kila mtu anafanya kazi. Sasa nilichagua watoto kwa sababu watoto nilikuwa naweza, kwa mfano nafundisha mara moja kwa wiki. Nikifundisha leo dance, wiki ijayo ile dance naiendeleza.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo nikajikuta watoto wanakuja kila siku. Kwa hiyo watoto mwisho wa siku watoto ile dance yote wanakuwa wanaijua. Alafu watu wazima labda anakuja leo, wiki ijayo aje, anakuja tena wiki inayokuja, anakuwa yuko nyuma, kwa anashindwa kufanya nao project.
Oh. Oh. Okay.
Ndio hiyo ndio nikajikuta sasa nimebase na watoto mpaka mwenyewe nikachagua nikasema unajua muziki dance, kila mtu anafanya dance. Lakini mimi category yangu ipi? Nataka mimi, yani ukikaa ukimwona mtoto ana dance, mimi ndo wa kwanza kuja kichwani kwako. Ukimwona mtoto ana dance, ah, angekuwa Petit Afro hapa.
Ah, yeah.
Ah, bwana Petit Afro kuna mtoto nimemuona, nikasema acha nichague yani.
Ah, na una age ya watoto ambao unaangalia, nataka watoto kuanzia umri fulani ama mtoto yoyote wewe una deal nao?
Mimi naangaliaga sasa kuanzia miaka 8.
Miaka 8.
Kwa miaka 8 kidogo wanaelewa kwenye kuzungumza, lakini kama mtoto ana yuko talented, talent, yani nikiona mtoto ana talent hata miaka 6 7. Sababu Angel nilianza naye alikuwa na miaka 6 anaenda 7.
Okay.
Unaona? Ilikuwa yani ni kama yani special fulani hivi. Lakini watoto wadogo miaka 5 kurukaruka.
Ah. Lakini pia nimeona watoto ambao sana sana una deal nao na nimeona wengi ni wa kike.
Oh yeah.
Kwa nini? Sasa wa kiume ni wachache sana. Wapo, yani wengi ni wa kike.
Yeah. Yeah, unajua Ulaya wenzetu yani mchezo wao mkubwa sana mpira. Kwa watoto wengi wa kiume ndoto yao zao kuwa
Kwa wachezaji mpira.
kucheza wachezaji mpira. Kwa hiyo unakuta watoto wa kiume wote karibu wote wako kwenye mpira.
Wamekimbilia kwenye mpira.
Kwenye mpira. Sasa kudansi vile, afu sasa wakija sasa kwenye dance class wanaona wanawake wengi, wanaona mambo na mambo ya kike haya bana. Unaona?
Okay.
Yani wale wanao dance ukiona wa kiume na dance ujue yani ana yani ajue kucheza mpira au
Au labda hiyo ndo talent yake.
ndo talent yake yani hivyo yani ajali au unaosema wengine.
Ah, okay.
Yeah.
Watoto unaanza miaka 8 bado still pia ni sio wakubwa sana. Kuna challenge gani ambazo unakutana nazo wakati unaanza kuwafundisha? Kwa sababu sio kitu kirahisi mpaka mtoto anacheza kama vile ambavyo tunaona kwenye video.
Alishajikojolea kwenye studio.
Ilikuwaje?
Alikuwa muoga, alikuwa mgeni. Sasa akaogopa, anaona aibu kusema anataka kwenda chooni.
Ah. Ah, okay.
Akajikojolea. Hiyo sitoisahau. Naona nikaisema mwanzo. Na challenge zingine unakuta wanacheza sana watoto.
Ah.
Unajua ndio maana utakuta hata ukiangalia sio ma choreographer wengi wanafundisha watoto.
Okay.
Watu kufundisha watoto ni ngumu. Ugumu unakuja kwamba wewe mwenyewe inabidi ufikirie kama mtoto. Wale inabidi wakupende, connect nao.
Yeah. Lazima ufanye vitu vya kitotototo.
Vya kitotototo, uconnect nao, uconnect uwe na uvumilivu.
Eh.
Sababu anaweza kaja hapa akwambia nimechoka.
Mm.
Ulaya uruhusiwi kupiga mtoto.
Sio kama kwetu.
Sio kama umechoka nini wewe?
Lakini hata kwetu bwana huruhusiwi kuwapiga hivyo bwana. Kwa mfano wewe unachokifanya huruhusiwi kuwapiga, ila mwalimu wa shule sawa.
Lakini sasa na mimi ndio shule hiyo hiyo, watu wengine wabishi.
Ah.
Watoto wengine wabishi, alafu unaona huko kwao hawalelewi vizuri, wanakuja pale fujo, unaona eh? Na
Hivi ni kama hivi tunavyoona kwenye movie ni kweli. Sometimes anaweza kawa mtoto jeuri anakujibu, ni kama ndio hivyo hivyo.
kama anakujibu. Na yeah. Unamtoa tu nje ya darasa basi.
Ah.
Ya mtoto akileta ujeuri anakujibu. Unaona eh? Unamtoa nje ya darasa basi, akikaa huko, unajua mtoto akikaa huko anaona wenzake wana dance, anaona da.
Naye anakuja.
Akaenda huko nyumbani mzazi wake naye anampa labda adhabu ya hamna internet, hamna game, hamna nini.
Mm.
Unaona? Au mtoto anakuja amechoka, unaona kwa sababu kachoka. Unaona ilibidi ale, anataka kula, sababu msubiri ale amalize.
Mhm.
Mwingine anasema ya leo sijisikii, au mwingine anakuambia hivi dance siipendi.
Okay.
Wewe ndio umesha nyumbani huko umeitunga ile dance, umepoteza muda wako, mtoto anakuja kwambia hii dance mimi hata siipendi.
Ah. Na hii idea ya wewe kuanzisha kuwafundisha watoto kwanza, tusiseme ndo watu wazima kwa sababu sana sana naona na watoto, ilitokea wapi?
Yeah. Hii idea ilitokea mimi bana, kuna 2012 Azonto, unajua Azonto, dance style Azonto ilikuja ikawa hit sana.
Mm, yeah. Mm.
Sasa mimi nilienda, kuna kipindi kulikuwa na Azonto contest.
Mm.
Wana nini mashindano. Nikaenda nikashiriki, nikashinda.
Mm. Okay.
Kushinda sasa kuna jamaa mmoja alikuwa na dance studio. Akaniambia wewe unaona umecheza Azonto umeshinda, kwa hiyo unajua Azonto, njoo basi ufundishe wanafunzi wangu Azonto.
Mm.
Nikamwambia mimi bwana nafundisha, mimi nafundisha wapi na wapi bwana, mimi sio mwalimu. Akasema njoo. Nikakataa.
Mm.
Yaani kila siku nakataa, kila siku nakataa. Yule jamaa kuna siku akaniambia bwana kuna mwalimu hapa anafundisha dance hall, leo hayupo.
Mm.
Basi wewe njoo hata ili lisali moja tu ujaribu. Unaona?
Mm.
Nikaenda pale, nika bado na sita. Akaniambia neno moja ndio likachange, likabadilisha nini mawazo yangu. Akaniambia Petit, unachokiona wewe kirahisi kwa hao wengine kigumu. Unaweza kuona sijui kufanya hivi kiliwanzenza rahisi, waambie wafanye kiliwanzenza kama rahisi. Unaona, nikaingia na kweli walishindwa. Nikaona oh, kumbe nachokiona mimi kirahisi kwa hawa kigumu, kwa sababu African dance sio yao.
Okay. Kigumu. Yes.
Sasa hilo darasa ilikuwa la watoto. Basi nikafundisha pale, wakapenda, wakaanza yule wanaanza kumwambia yule mwenye shule, bwana huyu tunamtaka akae hapa afundishe kila siku, afundishe kila siku, afundishe kila siku.
Mm.
Yule jamaa akaniambia, bwana fundisha watoto wanakutaka. Ndio hivyo, akawa mimi nimeanza ile ilikuwa kama bahati, nimeanza kwa watoto. Sasa ndo mpaka baadaye sasa nilikuwa na kwangu watu wazima sasa kwa wanaona wanasema hii dance unafanya nzuri, unafundisha watu wazima. Nasema ya nafundisha.
Mm.
Unaona kwa wanakuja lakini sio sana. Alafu na kwa vile najua namna gani ya kudeal na watoto, inabidi niwe na switch. Nikiwa nafundisha watu wazima, watu wazima wanaenda nao kiutu uzima. Mtu mzima huwezi kumwambia wewe unaona sijui umeniambia, yani unabidi hata umwambie kama akifanya akikosea, inabidi umwambie kwenye njia ambayo asijisikie vibaya.
Yes. Yeah, nakuelewa.
Ndio tatizo la watu wazima liko hapo.
Yes.
Yaani wako wanaweza kawa insecure, na wanasema insecure.
Eh.
Wakawa uaminifu, kujiamini, ile kujiamini kwa kupotea.
Kiswahili sio, yeah, wanapoteza ile ujasiri wa kufanya yes.
Ya kufanya, kwa sababu ukisema tu neno ukimwambia tu hawaji.
Kwa next time hatakuja. Anaona kama huyu nikienda ya mtoto atakuja.
Hawaji, mtoto anakuja, mtoto anakuja.
Kwanza watoto wana kitu kusahau. Dakika 2 anasahau.
Ndio hivyo, yeah.
Oh, okay. Na kwa sababu umesema ulianza kufundisha hapo kwenye shule ambako kulikuwa kuna mtu alikuwa anafundisha lakini hayupo. After that ulianza vipi kuwa na shule yako mwenyewe kuwafundisha?
Mimi sijakuwa na shule yangu mwenyewe, kwa sababu ukiwa na shule yako mwenyewe manake unakuwa sasa wewe ndo boss.
Mm. Mhm. Kwa sasa hivi unafanya nini?
Una shule yako mwenyewe inabidi wewe ukae pale kwenye shule usitoke.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa mimi Ulaya shule za dance ziko nyingi. Kwa mimi sasa nikawa wananiita kwenye kila shule nikawa nafundisha.
Okay.
Mji huu natoka mji huu naenda mji huu natoka mji huu naenda mji huu.
Oh. Okay. Ndio kitu ambacho unakifanya sasa hivi?
Yeah, ndo ninachokifanya sasa hivi.
Man, I walk that.